Siku tatu baadaye, haya ndiyo yamekuwa makao ya mabasi ya shirika la matatu ya EMBASSAVA baada ya mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kubatilisha leseni yake. Hatua hii ni kufuatia ajali iliyohusisha mojawapo ya magari ya shirika hilo lililosababisha kifo cha mtu mmoja na kuwaacha wengine wakiuguza majeraha wiki jana. Kwa sababu hii, chama cha maslahi ya sekta ya matatu kimekosa subra na kutishia kufanya mgomo wa kitaifa Jumatano ijayo. Hii ni kama njia ya kuunga mkono wenzao wa EMBASSAVA wanaohudumu Embakasi na Pipeline.
Magari yote tutapeleka wapi? Uhuru Park. And we will not move from there until we are addressed by the head of state kwa hii mambo ambayo ni changamoto. Maanake tunaumia sana. Magari yanasimamishwa, mengi yako na katika loni, mengi yako katika commitment zingine, mpaka wenyewe wanashindwa na kulipa, magari yanachotwa na benki.
Kando na hayo, wanataka kuanza kampeni ya kutaka NTSA kuvunjwa kwa kudai kuwa mamlaka hiyo inaweka sheria wanazodai zinakandamiza sekta hiyo. Sababu yao kuu, hata hivyo, ni ufisadi.
Imekuwa selective in their enforcement of their regulations. Kama hii kususpend the vehicles belonging to a sacco, removing the registration number plate, wamekuwa selective.
Wakati huo huo, NTSA imeshikilia kuwa lazima shirika hilo litimize masharti yote kama ilivyoagizwa na kamwe vitisho havitashurutisha mamlaka hiyo kubadilisha msimamo.
Ukiangalia hata leseni ya kufanya hiyo kazi, nani ana apply? Ni company na sacco. Kwa hivyo wakikosa kufanya kutimiza sheria, tuna deal naye kama sacco, sio kama mtu binafsi. Na nia ya serikali ilikuwa hawa watu waweze kuwa kujisimamia wenyewe hata bila serikali kuwepo. Na ndio tunasema wale wanakosa kufanya hivyo ni lazima waajibike, warekebishe yale makosa ambayo tu imepatikana.
Wana matatu sasa wanatishia kuanza mgomo wa magari yote ya uchukuzi wa umma. Itasubiriwa kuona Jumatano ni nani kati ya chama cha maslahi ya sekta ya matatu na NTSA watafumba kwanza. Eunice Omolo, QTV.